Yes, good afternoon, good morning, good evening. It all depends with the time you're watching this video and where you're watching it from. And so guys, this is your guy here, CK aka Judy Msupa mwenyewe, and this is our Life Ni Hustle episode. And today guys, I've taken you somewhere, nimetembea. As you can see, I don't know how is the stand behaving. So niko kama kwa desert. Let me turn the back camera and see. Ah, yeah, this is the look. Niko kwa desert actually. This is called Dukhan. For those people in Qatar, they know the place. It's Dukhan. Ni kuna kaga kama desert, by the way. And so, before I tell you what I have come here to do, so kindly consider subscribing, hitting notification bell so that tukiweka content yoyote utakuwa ukipata notification that our channel has got a new video. And this video guys, I usually tells you day by day that ni za kutusaidia tu tupate ile motisha ya kuendelea kuhustle, like cause as the title says, life ni hustle. Like in this life, I usually advocate for hustling hard because if you don't have to work hard, I don't think whether you have anything. And sijui kama uko na nini nitaita nini, sijui kama uko na right ya kukaa kwa hii dunia if you're not hustling, because actually day in our day to day life we need money, and I don't see any other way we can do to get money apart from hustling. And hata kama umesoma, hata kama hujasoma, life, it's a matter of hustling. Unajituma kiaje? Unapatanga watu, kuna watu wanasema, "Oh, mimi siwezi hustle hivi, siwezi hustle." Wewe my friend, hii dunia, hii maisha, especially venye life inakimbia na economy inakimbia hapa kwa hapa, lazima tutafute pesa. And okay, I'm here looking for money. I left home to change home, and there is no way I can change home, there is no way I can change my situation without money. So place yote kuna pesa, najituma. So today guys, I'm not into shooting, but I'm doing something similar na shooting na production. And so my boss just called me, and this is one disadvantage ya kuwa so close na boss wako, kwa anakupatia kazi yote yenye amefikiria. So hapa kuna their farm, it is their farm, my boss's farm. Analimanga mbuzi, so na makuku na nini and all that, so that kwake akihitaji kuku ama kuna akihitaji kuku ama mbuzi na kuna maybe kuna party, he'll just get them from here. And also sometimes anaziuzanga. Mimi sijai kuwa hii place, it's my first time kuja huku. And so I'll be taking you inside tuone ni akina nani anafuga huku, akina nani sasa ni hizo mbuzi. Tuone hizo mbuzi, tuone chakula zenye zinakulanga and 1 2 3 and all that. Na bora kasiku kangu kataisha vizuri, na bora pesa zangu za leo zitaingia. And to be precise, ni si kuja kufuga mbuzi ama kuku, nilikuja kuangalia CCTV because alisema CCTV ziko na issue, like kuna some CCTVs hazifanyi. So we are doing a bit of repair kwa CCTV and some installation. Tunafanya zingine mpya, tujue ni nini tutanunua, ni nini tutabadilisha and all that. So this is the place. As you can see, this is the gate. I'm a bit far. Let me take you closer to the place and let me take you through. Tuone venye kunakaa, and at the end of the day tuone kama tutaweza kufix hizo ma CCTVs on all that. Na niko na my senior mwenye tumekuja na yeye. He's a Philippine. He has been my boss for the last 2 years in video shooting and video production. Amekuwa boss wangu and he's my friend. Yeah. So nimemwambia wewe fanyanga kazi hapo, acha mimi nichukue ka vlog kidogo niambie watu wa kwetu venye tunafanya kazi ya leo, kwa sababu this is the entrance, so I want to be taking you inside. Tayari tushatoa CCTV kadhaa, tumezitoa at least, so ako huko ndani anaziangalia shida kwenye ziko, tujue kama ni cables ama ni huto to pins. I don't know the terms to call all these hizi mavitu za CCTV, but with time I'll know. So, and I usually tells you, ukipata ka opportunity, there is something that we called self-development. So each day, it's a learning day.
So ukipata ka opportunity unaweza soma something more than you have. Just endelea kuongeza knowledge, endelea kuongeza knowledge kwa sababu it's an experience that you are getting, and at one time in your life unaweza sikia tunatafuta mtu anajua kufanya repair ya CCTV. Mimi nitaruka vibaya sana na nitapata hiyo kazi, nitapata hizo do. So the sun is sunning. Kawinter kamekataa kuingia, but we all thank God for the weather. Kwa sababu hatuwezi control. So I'll be taking you inside. First of all nitawapeleka katua ka hii shamba ka huku kwa hii boma and all that, and then nitamaliza na kuonyesha CCTV kwenye tumetoa, kwenye venye tunazifanya, venye tunazilipia and all that. So keep in touch. Kindly consider subscribing and hitting notification bell. See? Yes, so this is the entrance. This is how it is. Ka CCTV ka kwanza tumetukatoa pale, as you can see hapo kawaya kame hang hapo. Wa! Upepo, upepo. Upepo is preparing. Aha, hapa tuko na dustbin yao as you can see. And then haka ni kagari kamkuu, nyumba zao zimeanza hapa. Hii still Qatar. So tuko kwa haka ka room, kuna viatu. Mimi hata nimetoa viatu nikavalia slippers ziko hapa. But the owner atatuambia. So haka ni kagari ka mkurugenzi. So you can see. So he is there inside. He's there inside. I don't know whether I can zoom. Ako hapo ndani. Sijui kama mtamuona. Okay. Nitaonyesha baadaye. Yes, na hizi sasa ni hizo nyumba zao ma staff hawa wanafanya fanya. That is their kitchen, don't mind their kitchen. So hapa kuna hay. Hapa kuna hay, hizi ni chakula za hizi mbuzi. Hapa kuna hay. Then hizi hay wanakuja hawazipatiangi zikiwa mzima mzima. So hapa kuna ka machine. This machine zinawekwa hay, zinawekwa hapa ndani. Hey, kuna manzi manzi. Bũrũri ũtarĩ ngi nĩguo ũyũ. So zinawekwa hapo ndani, then and this machine inastartiwa. You can see. And then so zinakuja zinawekwa hapa. Let me try to see whether there is some. Yeah, ndio hiyo. So nyasi ikimaliza kusiagwa inakuja wanawekewa mbuzi. So nimeambiwa hii chamber ni ya mbuzi wenye wako na watoto as you can see, na nimeambiwa ati hazipigiangi kelele, zisipate pressure, zisipate stress. It's okay, I will try to limit my kuongea, though mimi ni kimdomo kikubwa. So hii chamber ni ya mbuzi wenye wako na watoto as you can see hii. And then I'll be taking you to the other side, ile side ingine. Let me try to zoom. Yes, pale mbele kabisa nitakaribia. Kuna zenye ziko pregnant, they are expectant, and also kuna zenye sasa zimekaa tu na watoto wao. Yeah, let me take you through. Hapo tumechukua CCTV ingine, hapo tumezitoa ziko mbili. And this is the compound. Huku ni kwa kuku, but huko sasa sina access. Yes, you can see, you can see, you can see. Huku ni kubwa, ni kubwa, ni kukubwa. Na hii ni manure. Oh, ni thumu. So this is the environment, how it is, and we are still in Qatar. Yep. Yes, I think I am against the sun, so that's why video inakuja giza. Here they are, na nimesikia zinaitwa Collins. Collins, Collins, Collins. Ati Collins ni kuambia wasimame. Wa, ndio ndihota. Na zimebeba, wa manze zimeweza. And remember hizi ni zenye ni lactating sheep. Zinaitangwa hivyo ama zinaitwaje? Zinanyonyesha. Something like that. Yes. Mimi nakwambia manze zimepangwa. Mpaka zimewekewa fan. As you can see this one hapa. Zimewekewa sun wakati wa summer, at least zinaletwa baridi kidogo kidogo. Though here there is a good breeze. You understand, you see, you see. So tutakuja, nitaita msee anifungulie store, ile ni store. And then so hapa kuna mbuzi sasa zenye ziko na mimba hizi. So you can see hizi ni zenye sasa ziko na mimba. Yes, this is how they are. That's why zinaonekana zikiwa nono hivyo. Yes, ni mingi by the way. Na sasa ile ed, sijui kama nitaweza kuingia. Sasa pale mwisho kuna sasa zenye zimetulia tu hazina mimba and all that. Hizo ziko kwa hiyo kachemba. So you can see wamejipanga vizuri vizuri vizuri. Pia zenyewe zimewekewa hizi fan. So let me go back niangalie kama nitaweza chukua the whole zizi. Inaitwa zizi ama inaitwa aje? Nikirudi nyuma juu ya light, kamera yangu inapoteza mwangaza, so ina misbehave. So let me take it from this angle. Yes, that is how they are. Ndizo hizo mbuzi zote ni mingi, nitauliza the number, I think ziko mob. So hapa mnaona zimewekewa chumvi ya kurambaramba. Yes, and that is it. And then hii ni manure. Hii ni borea yenye imechukuliwa kwa hizi mbuzi.
So venye anasafirisha hii bore iko hapa, venye amepanda some dates. Hope kila mtu anajua dates hapa. Tende. Ako na bahati kama mtende. Hizo tende sasa, the dates. Bado nitaweka ka video kiasi ya kuonyesha hizo dates. So hizo dates penye amepanda anapelekanga hii manure. So he's not using the fertilizers or something, but he's using manure from his own goats. Hii ni famu yake sasa. Yeye akisikia tu anataka kula mbuzi, manzi anakujia moja hapa anachinja and the family enjoys. So hapa kuna sasa zile, hizo ni kondoo by the way. Ah, hizo zinaitwa kondoo. Sasa hapa kuna tumbuzi kiasi tu ameweka hapa. And actually naona zimezaa mapacha mapacha mapacha. Si mingi though, they are about ni kama 15 hivi. Let me show you, have a look. Let me have a, acha niingie, zikitaka kupotea zipotee. Sijui kama na ziko kubwa mpaka zingine mpaka za kiume zingine zinakaa kama zinaweza kula mtu. Wa manzi. Si. Alafu hizi nimeambiwa hizi mbuzi zinazaa mbili, zinazaa watoto wawili ama watatu. Hey, my friend. Angalia masikio. Masikio inakaa bakuli ya nini? Ya jela. You can see ule mwanaume pale nyuma venye ako mkubwa. So that is it, that is it. You can see. Na mimi nasikianga kuna place watu wanafuga mbuzi, lakini sijaiona. You can see even they have some wheelbarrows here. This is a wheelbarrow. Oh my God, what am I doing? Wako na mpaka na wheelbarrow, that is it. Imekataa kuzumika, but hope umeiona. So leo mimi ni mfugi wa mbuzi na kondoo. Let me just open the store for you. Huyu jamaa hayuko karibu, simuoni. Let me open the store. Alafu niwaonyeshe venye sasa huwa zinafanyiwa hizo food and everything. So that's the store as you can see. Sijui kama huku kutakuwa na giza. So hizi ni food zenye hawa mbuzi hupewa. You can see. So this guy told me that per day lazima azitengenezee gunia 15. Zinakulanga 15 packs. Lakini hizi gunia sasa zinakujanga in different types, you understand? So kuna hii ya yellow inaitwa white wheat or whatever, white wheat bran ndio hiyo. So hii wheat anachanganya na hii na bare, then after kuchanganya na bare anazieka hapa kwa hii ka fast ka machine. So anazieka hapa, then from there anazieka kwa hapa kwa hii. Sijui haiwezi funguka. Let me not intrude them. Let me not intrude machine za wenyewe nisikie mikono yangu imekatwa. So anaweka pale and then akizieka hapa juu anazijitolea hapa. So ndio hizi amepaka hapa na gunia and they are ready to be served to the mambuzis and makondoos. Acha tufuge kwa wenyewe, tusiache hivyo, tusisikiange ule kijana alikuwa anachukua video ni yeye aliacha kukiwa hivyo. So this is a nice place by the way, and I don't know what is that place. Let's go and see. Acha huku tuna intrude. Sasa shida ni hii light. Huku tuna intrude everywhere, every corner. Let's do it. Na hapa mbele kuna manyumba. So hii nyumba iko hapa mbele ni ya boss wakati anakuja kwenye anakaanga, like kwenye anatulia tu kwa sababu haezi lala huku actually, but so akikuja place yenye anakuja anatulia, ana have his lunch or something, like it's a quiet place. Let me show you. Let me have a look. Wako ndiko kanyumba kake. Ndiko hako, that is how the house is and yeah, haka ndiko ka compound. Mpaka wako na two machines hapa. Hako I think ni ka kitchen kake. I don't know, sijui ni nini hiyo. Aha, you can see pale kuna matank and all that. Yeah. And that is it. Zile ile pale sijui ni nini. Siwezi shida nikiulizia. So that is the compound and the compound looks nice, you can see. Wa! Na bado hii ni Qatar wasee, msisahau. Ndire ndirathiĩ Nyĩrĩ. Hmm? So you can see. So that is it. So unaona penye kagari kako and that is the gate. So si kubwa. Let's see. Yes. Let me try to zoom here. Oi, giza re, nduma re. Alafu manze, sijui hao watu hawajui vitu zao zikipotelea. So hizi ni majani za dates zenye dates zikiapruniwa. Inaitangwa pruning or inaitangwa aje zikikatwakatwa unwanted branches. Sasa hizo branches ndo zimekuja zimetengeneza hii shade and it's a big one, you see. So hii shade mbuzi nilimesikia hapo mbeleni walikuwa tu wanakuja wanatulia hapa mchana and then as you can see Let me try to zoom my camera or I try to go closer. So unaona mpaka hii sasa penye walikuwa wanakuja kutulia mchana, wanawekewa mpaka tu vitu twa maji, twa chakula and all that. Hizi initial zinaitangwa aje? Sijui zinaitwa aje, lakini nazijua zinaitwa miharate. Kwa Kikuyu tunasemaga miharate, so I don't know in your language what you call them. Yeah, so angalia imewekwa vizuri, imetengwa vizuri, imetengenezwa vizuri and yeah, at least hata ukiwa hapo unasikia kuna kabreeze kasupu, kuna kabreeze kazuri. And that is it. Our point today, guys, was ukipata tu opportunity place kidogo, as far as iko na self development, changamkia. Usije uka lose opportunity juu ya nini, juu ya your own prideness. And sometimes nowadays in our lives, nasema, and I'm advocating for this, it's always good to lower your pride. Punguza hiyo maringo. Maringo, the pride that some of us here have got here outside, haitusaidii kwa sababu at the end of the day you need to pay your bills, you need to cater for your life, you need to buy food, everything, you need money. So if you now haina kegui, kuna kidogi hapa lakini hakiwezi niguza, kiko ndani kimefungiwa. So it's good, always good to lower your pride so that you can get, at least you can get something, you understand? So ukisikia opportunity fulani, we changamka nayo kwa sababu hujui. Like for example, my boss, how usually works, and anaweza kuambia ufanye kitu, aone venye uta react. Akiona tu venye umereact, umerespond vizuri, anakupeleka hapo mbele. So next time hata kupeleka kwa shamba ama hata kupeleka anywhere. And since we are here looking for money, nani anaona kama niko na uchafu? Apart from nimefanya hii video ya kusema kwenye niko natengeneza CCTV and nikiangalia mambuzi, nimepata nikaona, nikaanza kuona mambuzi. Hakuna mtu angejua kwenye niko. So mtu angekaa tu hapo, "I like Judy Msupa, anafanyanga kazi haina uchafu, Judy Msupa alipata kazi mzuri Qatar." This is how we are working, guys. And I always advocate, and let me repeat again, work hard pays. Hustle kabisa, naye God aingilie katikati. Wache kuona mtu akitumia 500 yake ama 2,000 ama 5,000 akienda road trip ama akienda kujinice weekend, unasema, "We, anaharibigi pesa zake na mambo ya furaha, athukangagia mbeca ciake na ikeno." So see you guys, and I will nitaweka some two videos here kidogo kidogo so that at least mnaweza ona what we were doing today. So see ya guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Thank you so much. Cheers, guys.
Kevin.
Yes.
Here.
This camera good. You open this camera?
This one no good.